Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka serikalini. Kabla sijaleta matangazo, nirudie tena, Mheshimiwa Gambo, umekaa muda mrefu sana hapo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na sasa kwa sababu nimesimama, uruhusiwi kutembea, tafuta kiti ukae. Tafuta kiti ukae. Waheshimiwa wabunge, kiti kilichowekwa pale karibu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, anapokuja humu ndani huwa mnamuona anaingia na begi. Kwa hivyo ana shughuli pia nyingine za kuendelea nazo kufanya humu ndani. Moja. La pili, hicho kiti kimewekwa kwa ajili ya wabunge wengine pia. Ukikaa wewe hapo saa nzima na wenzako wanasubiri. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba yeye anawapenda watu wote humu ndani. Kwa hiyo hawezi kumwambia mtu mpishe mwenzio naye anasubiri. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, na hili makatibu muwe mnalitazama kama ambavyo kuna muda wa kuchangia humu ndani, muda wa kukaa kwenye hicho kiti cha waziri mkuu usizidi dakika 3. Kama mbunge una jambo refu la kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wasiliana na wasaidizi wake uende ofisini. Kama ni jambo fupi la muda mfupi, nenda hapo. Na nimesema wasiliane na wasaidizi, usimfuate yeye kumwambia naomba kukuona. Waone wasaidizi wake wakupangie, kwa sababu yeye atasema njoo, alafu utaenda ofisini kwake utakuta watu wengine, utasema amenikalisha muda mrefu. Ndio utaratibu. Kiti kilicho pembeni ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwa ajili ya wabunge na isizidi dakika 3. Zikizidi utaitwa hapa mbele kwamba pisha wenzako, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye hasemi. Hilo la pili. La tatu, wakati mwingine na mawaziri nao, naibu waziri na nyewe mnapanga foleni hapo. Sasa jamani, labda kama waziri mkuu amekuita ili akupe maelekezo, sio wewe waziri au naibu waziri una jambo la kuongea na waziri mkuu unamfuata humu ndani. Waachie waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo niwaombe sana sana waheshimiwa wabunge, tutumie muda mfupi pale kwa waziri mkuu, kwa sababu mwingine anaenda pale ili apigwe picha pia bunge jimboni kule inasaidia. Kwa hiyo ukichelewa sana hapo unamfanya mwenzako akose picha hiyo siku. Ya kuonyesha kwamba jambo la wananchi limefika kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana anataka ushahidi. Kwa hiyo tafadhali sana waheshimiwa wabunge, tupeane nafasi. Na kwa foleni nilivyokuwa naitazama, nadhani anayefuata hapo ni Mheshimiwa Chege. Kwa hiyo nimesimama hapa, lakini nenda sasa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu atakusikiliza.